Kuna mbabaz nilipatana na yeye, lakini ni muold, ako na 60 years.
Yes.
So mimi alinichukuanga na huyo alikuwa tu fine. Akaniambia ati ataniweka kwake but mi niendelee tu na kazi zangu, unaona. Hadi sasa nikikwambia niko kwake huwezi amini. Lakini hata sasa hajui kama niko nje, hata hajui kama naendanga kazi. Hajui kama naendanga. Yeye tu niko kwa nyumba. Juu akijua mi I will be nitauliwa.
But unakaa huko.
Eh, nakaa tu huko. Akijua ataniua.
Sema ukweli, hujaimpea?
Walai I swear sijawahi. Sijawahi.
Ukweli?
Hey, hata sehemu kita tuende tupime tunaenda, sijawahi. Si ndio?
Pima nini? Wewe kuwa honest, hawa wase wote.
Guy. Ah ah, walai. Walai unajua hakuna mtu anaweza amini, lakini mimi ndo najijua. Mimi ndo najijua eh.
Mm.
Na hata sasa mimi nikiambia mtu kama huamini wewe tuende tu. Si mimi nasemanga sijui kuna nini ya kupima, si tuende tukapime. Tuone kama ni kweli ama ni uongo. Yaani alikuwa tu friendly. Tukaongea tu na yeye vizuri nikimserve. Akanibuyia hadi tei tukakaa tu na yeye chini tukiongea. So ile tunaongea akaniambia anaweza nichukua aniweke kwake kama mtoto wake, unaona. So mimi nika accept, nikamwambia sawa. So tukaenda tukakaa na yeye huko sahau bado. Tukakaa tu na yeye vizuri. Lakini kuna place ilifika akaniambia niache kazi. Nikuwe nikikaa tu kwa nyumba, hataki kuniona nje, hataki kuniona na mwanaume yoyote, msichana yoyote. Nikae tu nikikaa peke yangu. Kila kitu nataka atakuwa akinipatia.
Ni wapi huko mlikuwa nakaa?
Huko sahau. Nikamwambia si ni sawa. Mimi nikaachanga kazi. Nikaendelea tu kukaa na yeye vizuri. Kukaa na yeye tukakaa na yeye, lakini kuna place ilifika akaanzanga vita. Hadi kunipiga, alikuwa ananipiga hadi.
Hii time mkikaa na yeye mnakaaje?
Eh.
We ni bibi, we ni girlfriend?
As in like, ah ah, so yes, like girlfriend sasa.
Yeah.
Unaona?
Na hata mlikuwa mnashirikiana ngono?
Mm.
Huh?
Ah ah, hiyo hapana.
4 months mlikuwa naye hapo akaku entertain bila kulipa.
Ye, cause yeye alikuwa anatoka tu asubuhi, anarudi kitu saa 8, akikuja tu ni mlevi amelala. Tena anatoka asubuhi saa 8 tena anarudi ni mlevi. Mimi bora kitu nilikuwa nataka apate nimepika, nimemfulia nguo, yaani kila kitu iko sorted, unaona? So mimi nilikuwa nahakikisha kila kitu iko sorted, lakini sasa kuna place ilifika kuja na pombe zake ni vita tu. Na hakuna kenye nimefanya, vita tu, vita tu. Hataki kuniona hadi na simu. Ya kwanza akavunjanga. Akaona nikamwambia sasa mimi mkoro wangu nitakuwa nikimreach aje. Wewe fanya hivi nibuy tu hata kama ni tule tu, tule tule akanibaianga sasa hii yenye niko nayo. Akanibaianga. Tukaendelea tu vizuri lakini sasa kuna place ilifika akaanza kuniambia hawezi kaa hiyo miezi zote huku na sijailala na wewe. Sasa mimi kenye nataka ni ulale tu na mimi. Mimi nikamwambia hiyo nayo haiwezekani. Mimi nikamwambia wewe fanya hivi acha tu mimi niende. Juu mimi mwenyewe mimi nilikuwa scared. Juu mimi huyu mzee naona ni rika hata ya guka yangu si mzee wangu, unaona. So mimi nikamwambia haiwezekani. Jamaa akaanza kulia sasa, yaani nikianza kufanya hesabu pesa zote zangu umetumia utarudisha? Nikamwambia yenyewe siwezi rudisha. Na sasa si ufanye shughuli unimalizie tumalizane. Eh, mimi nikamwambia hiyo haiwezi. Eh, mimi nikaona tu kenye nitafanya tu hapa itabidi tu niendelee kukaa huku juu sina otherwise. Nimekaa.
I see you are getting emotional.
Yeah.
Unafeel aje, Hilda?
Mm.
Unafeel umepitia maisha, umepitia vitu mingi, si ndio?
Yeah.
What's your wish? Wish yako ni nini maybe? Wish yako kwa God ni nini?
Mimi wish yangu ni kukaa tu maisha fine, na niweke tu mamangu maisha fine.
Asante sana kwa kumake time for the show.
Mm.
Leo tuko area za Huruma. Huku ni Huruma ama Kiamaiko?
Ni Huruma tu na bado ni Kiamaiko.
Ni Huruma na Kiamaiko.
Yeah.
Okay. I must say you look stunning. Unakaa poa kabisa.
Asante.
So, leo naomba tu tukujue, tujue Hilda ni mtu aina gani, ulizaliwa wapi, maisha ilikuwaje ukigrow up, na wazazi wako, hawako, shule ulienda gani?
Mm.
Yeah.
Okay, kwa majina ni Hilda Nduta. Nimezaliwa na both parents, dad and mom. Kwetu tumezaliwa tukiwa watatu, lakini mimi ndo last born kwetu. Shule nimesomea Missions of Hope tangu nikiwa mdogo hadi class 8. But kufika class 8 my dad alipass. Juu alikuwa na cancer akadedi. So nikabaki tu na mom na brother yangu na sister yangu. But bro angeweza kutusaidia juu ako na kiburi sana juu ako na pesa. Pia sister yangu hakuwa hata kukaa na sisi juu anasema sisi ni maskini. So kuna huyu beshte ya mzee alikuwa anaitwa Ras. So yeye ndo alinichukuanga anisomeshe. Because mama alikaa ni kaa ako depressed, unaona?
So Rasa akanisomesha hadi form 2. Kufika hadi form 2, Rasa na yeye akauliwa juu alikuwa mgodi hivi. So nikabaki na mama peke yake. Sasa mimi nikaambia mama hakuna haja nisome. Juu sasa mwenye alikuwa ananisaidia ndio amededi. So mama aliendanga shule, akaongea na principal and deputy principal. Akampelekea hadi hizo documents. So mimi nikasoma bila any school fees ama mahitaji yoyote. Mimi nimesoma tu hivyo hadi kumaliza form 4. But mama alikaa ni kama depressed. So tukampeleka ushago. Hadi wa leo ako huko. So mimi nikabaki huku peke yangu. But usisahau sina place ya kukaa juu tushapeleka mama ushago.
So first born ndio boy, ule wa kiburi.
Eh, eh, dem.
Second born ako wapi?
Pia ni kiburi tu bado. Like, anakaa nini huko side za Mathare.
Anakaa wapi? Peke yake?
Aa, na mtu wake.
Ako ameoleka.
Yeye alikuwa ameoleka.
Alafu, aha.
Alafu saa mimi.
Mlikuwa watatu, si ndio?
Mm.
So hawa watu hawajali last born wao.
Ai, wako na kiburi sana juu wako na pesa.
Okay, aha.
Yeah. So mimi nikabaki peke yangu. But nilikuwa na huyu beshte yangu. Alikuwa anaitwa Mishi. So mimi nikaendanga kukaa kwao. Sasa hiyo time si nishamaliza hadi form 4. Nikaendanga kukaa kwao. Tukaanzanga kuhustle kuduru hadi tao. Unaona? But pia haikuwa inaingiza do fine. So si tukamuanga tulikuwa tunauza matunda hizi maembe nini nini ama kufulia watu hiyo maoria manguo huko Eastleigh.
Hustle mnafanya nini? Yeah, so share na sisi au venye ilikuwa mlikuwa mnafanya nini, mnapanga kwenda, mnapata do wapi hata kununua hiyo maembe ama na venye maisha.
Si kununua, hatukuwa tunanunua. So like sasa nimemaliza form 4, sasa tunakaa kwao. Huyo dem alikuwa wa Gabi huko Mathare. So tunaamka mapema ile time haijachambuliwa juu kuna zenye huangushwa mzuri mzuri. Tunaenda tunadhora hizo matunda fine, tunaziweka kwa bucket, tunaziosha, tunazipack vizuri. Masaa ikifika jioni jioni kitu saa 10 tunaenda tao ama Eastleigh. Tunaenda huko kuziuzia huko.
Hati mlikuwa mnathora matunda kwa yenye iko wapi?
Eh, si ndio? Tako. Si imeangushwa sasa imeletwa asubuhi zile yani hazijaharibika.
Yeah.
Zimeletwa tu zikaangushwa saa watu wakule. Lakini sasa hatukuwa tunakula, tunaenda tunazipack tuende tuuze. So si tunazichukua, tunaziosha, tunazipack. Masaa ya saa 10 tunazichukua tunaenda nazo Eastleigh ama tao. Sasa tukimaliza kitu kaa 6 hivi, tunaingia kwa manyumba kufulia watu manguo huko Eastleigh ndani. But sasa hata ukienda unapata anakupatia kitu kaa so ama chwani juu sasa anaona wewe ni mtoto. Hakuna vile unaweza fanya na doo mingi. Lakini juu sasa huna otherwise inabidi tu uchukue. Tukaendelea hivyo karibu 3 months. But sasa tulikaa hivi tukashindwa ai, hizi pesa hazitusaidii. Huo muri wangu huo Mishi akaingililia madrugs. Mapombe, ngwai, sijui mamsi nini nini. Mi nikamtenga juu naona ameingilia vitu mi sifai kuingililia, unaona? So mi nikaenda nikajoin group hiyo hapo Bonde, ilikuwa maboys wawili na mimi ni dem mmoja. Walikuwa wanafanya hizo shughuli za kuua watu na kunyang'anya watu matenje. Mi nikamwambia pia mimi niingizeni kwa hii group yenu. Tukaongea na wao nini nini. Ikakuwa like sasa washanikubali sasa, unaona. So mi nikaanzanga shughuli hiyo wiki kukiwa saa tu. Akaniambia mi nikujange kaa nimejipimp vizuri, mask nini nini, ndo watu wasinijue, unaona. So mimi tukaanzanga hapo. Tulianzianga tu hapo nini Mathare bado. Hiyo sasa Sunday usiku. Nikaenda nikachukua mtu wa nduthi, nikamwambia nipeleke place fulani na fulani huko depot. Si unajua depot? Nikamwambia nipeleke huko juu. Akanipeleka. But kufika huko nikamshow aje, wacha nikutolee simu nikutumie. So nikatoa simu najifanya namtumia. Lakini bado kuna wale wasee wamenifuata nyuma, wakashuka. Wakakuja wakajifanya wamenipiga hadi walinipiga kofi ya ukweli, wakanipiga wakachukua simu.
Hebu tuelezee hapa vizuri. Mlikuwa mnapanga mnafanya nini?
Sikuibia saa watu manduthi ama matenje. Sasa hiyo time tuko na mission ya nduthi hiyo masaa.
Ehe. Yes.
Sasa mimi si nimebebwa, nikashukishwa ndio hiyo saa natoa simu nilipe. So majamaa pia wamekuja wakashuka wakanipiga kofi, wakachukua simu. Haya, jamaa kuona hivyo si maybe ashuke, anaenda kupambana na wao akapigwa. Kupigwa wakamwangusha hadi chini, si tukachukua nduthi na tukaenda. Hiyo mission ilikuwa tu fine, hiyo haikutuangusha.
So nini mliiba hiyo siku?
Simu na nduthi ya huyo jamaa. Huyo jamaa wa nduthi. Sasa tukaenda na nduthi na simu.
Hizi nduthi zilipelekwa wapi na simu?
Nini hizo? Sisi zinaenda kupata kunini kutafuta mstiri. Kwani tunaweza kaa nazo? Tunaweza tu kuzitafutia mstiri. Haya, sasa tukaenda, mimi ndo nikapatiwa simu nikaambiwa nitafute mtu wa kuuzia. Sasa mimi nikaenda nayo huko Mathare. Nikaenda nikatafuta mstiri, nikauza, ilikuwa tu simu fine, nikauza bob 5.
Nikaenda nikawapelekea hizo bob 5. Lakini juu wananiambia mimi ni mgeni, hawataki kunipea do fine. Ati mimi ni mgeni bado. Wakanijenganga tu punch. Hawakunijenga do fine, punch peke yake. Na nikauliza sasa mimi ndo nimefanya job kubwa, mnajengaje punch? Tukaanza kugombana kugombana hadi tukapigananga. Lakini sasa nikamwambia hata tukipigana hakuna vile tunasaidiana, si tuendelee tu na mboka. Tukasikizana tukaendelea tu na mboka. Sasa tukakaa, next day tukaamka. Bado the same same way. Sasa tukapiga shughuli ni ile tunaenda hapo kwa bridge hapo Bonde, tunaenda kusimama hapo. Mademu wakipita tunawanyang'anyua masimu, mavibeti, nini nini. Tukaanzanga hiyo shughuli. Mimi pia nikaanza hiyo shughuli. Sasa mimi niko hapo nategea msee, sasa nimejipiga mask na kitu, yaani huwezi nijua. Nimesimama tu hivi. Kitu saa 5 usiku ama saa 6. Mimi nimesimama tu hapo kwa bridge. Demu akipita namnyanyua na nachukua bag, simu na namrusha huko chini. Sasa ni roho huko chini, namrusha huko ndani. Naenda Murife tunapatania huko mbele. Naona hao si wako mission ya manduthi nini nini kunyonga watu. Tunaenda shughuli inaivana vizuri, lakini sasa kuna siku kiliumana. Tumeenda tu mishoni vizuri. Tumeenda huko tao. Mimi bado tukiwa watatu. Mimi nikachukua tu jamaa, nikamwambia nipeleke hadi hapo river, hapo chini. Jamaa amenibeba vizuri kufika hapo river, namwambia pia acha nikutumie do. Jamaa amenisoma, kuna watu wamewasoma wanaona huwa anatufuata fuata aje. Jamaa kusimama, akaniambia sawa tumefika, akasimama. Maboyz wangu si wakuja wakasimama. Ile wamejifanya wamenipiga kofi, kumbe watu washawasoma. Juu kuna msee alisema hawa wanakuanga wezi, unaona. Haya sasa mimi nikasema hapana, sisi si wezi, mimi ni customer na mimi nimemwambia nishukishe hapa, naenda wapi hii side ingine. Jamaa ulia hapana. Si uanza kupigana, watu wamekuwa wengi. Mob justice sasa kukuja. Mimi nikaona hapana, hapa siwezi simama. Si mimi nikaepanga nikawacha rahani. Huyu muri wangu mmoja amepigwa hadi akadedi. Sasa huyu mwingine mmoja mwenye amebaki pia amepigwa lakini amepelekwa hosi. Mimi hata sikutaka kujua wamesurvive aje ama nini. Juu mimi nimekuwa tu maisha yangu. Mimi nikarudi hadi Bonde nikapeleka watu na rada, mamuri zenyu wako hivi na hivi na wako tao, endeni mwatoe rahani. Sasa si tu rudi, lakini sasa nimeenda in different clothes juu sitaki wanijue. Sasa mimi nikarudi, kurudi tukaambiwa huyu mmoja amekufa, huyu mwingine amepelekwa Blue House. Kwenda Blue House tukaambiwa kwa hali mbaya, hadi maybe apelekwa hadi Kenyatta. Sasa akapelekwa huko. Sasa tumewafuata nyuma na nduthi. Tukaenda. Boys alikaa wiki 2 akiwa in coma. Mimi nikasema sasa hii shughuli siwezi fanya tena. Juu sasa kama hao ni memory zangu wako hivyo, sasa nikirudi pia mimi nitangenya. Nikasema siwezi rudi. Lakini sasa nikapiga hesabu mokoro wako ushago, anahitaji do. Sina place ya kuenda saa hizi. Kazi ishaharibika, sasa nitafanya nini? Mimi nikasema sasa mimi kenye nitafanya, nitaanza zile shughuli za madem kuingia kwa matiplo, upita pita na vitu za wenyewe, na vitu za wenyewe. Na hiyo shughuli ndo nilianza. Naingia kwa plot napata kaa hizi nguo zimeanikwa hivi. Napita na zote, naeka kwa bag. Lakini nahakikisha hakuna mtu ameniona. Najifanya nimekuja kutembelea muri wangu nini nini ama namtafuta. Nimeziweka kwa bag natoka. Naziweka kwa bag natoka.
Unajua kwa nini nacheka? Haukai mtu wa kufanya hivyo. Okay.
Sasa mimi naziweka kwa bag natoka. Ni huenda place kama mbali mbali place luku haiwezi julikana ni ya nani. Ni huenda naziuza huko. Do fine naingiza.
Unauzaje? Unatandaza kama mtumba.
Nazibeba tu kwa bag naenda nikiuza bas.
As in ukienda unaenda unauza.
Nazizungusha, yani kuna zenye nimewekelea huku na zingine ziko kwa bag, unaona. Sasa zikiisha natoa zingine, unaona. Lakini zikiisha nahakikisha stock iishi, naingia tu kwa plot ingine bado nahama tu nazo. Lakini kuna place sasa niliuzanga, nikaenda nikachukua kwa plot kama hii. Kawaida iko tu the same hivi, nikatoka nikaenda nikauza kama kutoka hapa hadi pale Huruma Nursing, nikaziuza hapo. Lakini kimoyomoyo nasema wewe acha nikuuzie, lakini ukipatikana nao utasema mahali umetoa juu mimi hunijui. Lakini nimeuza place tu najua plot yenye nimeiba nimeuza hapo kando. So ukipatikana utajua kenye utasema mimi si huko hapo sasa. Mimi as long as nimepata do, wewe baki tu kwa ngori peke yako. Hivyo na hivyo ndo nimezoea. Nikafanya miezi 3 vizuri kabisa. Lakini sasa kuna siku nilishikwa. Lakini sikushikwa ati nimeshikilia nguo ya mtu hivi. Mimi nikashikwa tu nikiwa nimeshikilia kamba vizuri sana. Hiyo tiplo ilikuwa hadi na ma CCTV. Mimi nimesimama hapo, watu wakaanza kupiga nduru, mwizi, mwizi, mwizi. Si mimi nikasema mimi si mwizi. Watu wanasema kwani unafanya nini kwa kamba na wewe si wa hii ploti? Nikamwambia nimekuja kuangalia dem alikuwa anaitwa Joy na sisi hata haitwi hivyo, nikasema anaitwa Joy. Kaamba huko kuna mtu anaitwa hivyo, wewe ni nani? Si mimi nikamwambia, nikawadanganya hadi jina. Siitwi Hilda, nikadanganya naitwa Peshi. Watu hupiga nduru, nikuja nikapigwa na mob. Nilipigwa vibaya sana. Masanse wakaitwa wakaniendea, wakanibeba. Hiyo time mimi nilipigwa.
Ulipigwa na mob? Ni side gani?
Huko Mathare bado.
We ni wapi ulipigwa ikabaki?
Ati wapi nilipigwa, lakini sikupigwa tile sana.
Eh.
Sikupigwa tile sana.
Juu waliona mimi ni dem, wakanihurumia. But
When was this? When was this? Ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo 2024 nimemaliza form 4.
Si unakaa mtoi mbaya sana hiyo time.
Ah, mi si mtoto.
As in hiyo time mwenye amaliza form 4 unakaa mtoi.
Eh, eh.
Juu venye unakaa hivi you look 17 or less. Sasa hiyo time ulikuwa unakaa 14 ama 15.
Na hiyo time nilikuwa mdogo kabisa, hadi sikuwa na mwili. So wakaona huyu ni mtoto, waachane tu na mimi. Hawakunipeleka posti huko Mathare. Wakanileta hapa John Saga, iko hapa. Nikakuja nikawekwa ndani, statement zikaandikishwa nini nini. Tukapanga. Mimi nikaambiwa nitoe bob 5 ndo nitoke. Mimi nikamwambia mimi sina pesa. So nyinyi fanyeni hivi, wacha tu mimi nikae huku ndani, lakini sipigii mkoro wakanisha namba ya mkoro wangu, kama mimi sina mama na sina baba. Kaniuliza na watu wenyu, mimi sina watu wetu, mimi niko tu peke yangu. Sasa nikaanza kuambia mkoro, sasa atakufa. Mimi ikabidi tu nichore hiyo story. Wakalia tu Monday wacha ifike tuende kotini. Sasa nimeshikwa Friday, Saturday ikafika, mimi ni tu huko juu. Nikapigwa picha na mapombe mingi, makreti za pombe hivi. Na mimi si mwenye hizo pombe, nikapigwa na makreti za pombe hivi mingi. Mimi nashindwa sasa, kreti za pombe tena nimetoa wapi? Uliamini nilikuwa mlevi, mimi ni mtoto nafanya nini na pombe? Nikawekewa kreti mbili nikapigwa picha na zikatumiwa OCS. Mimi nikasema sawa, si hakuna kenye nitabonga. Sunday ikafika, bado ni sana ngoja kwenda kotini. Monday si ikafika. Mimi nimebebwa na Mahindra hadi kotini. Mimi nifika huko, watu wenye walikuwa wamenipeleka nimeiba nguo wakakuja. Complainer nini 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 nini, wakakuja watu wengi. Nikaulizwa ulikuwa unafanya nini kwa plot? Mimi nikasema tu vile nilisema. Mimi nilikuwa nimekuja kutembelea beshte yangu alikuwa anaitwa nani, Joy. Lakini sikumpata, nikasema ni jinini nisimame hapo kwa kamba. Nyinyi mnasema nilichukua nguo, nguo gani mlinipata nayo? CCTV si iko, so mlete CCTV footage. Sikaletwa. Kaonekana yenyewe mimi nilikuwa nimeshikilia kamba.
Huku umeanza kuzianua.
Mimi sikuwa nimeanza kwa, nilikuwa nimeshikilia tu kamba hivi.
Eh.
Nikaonyesha evidence iko wapi ya nguo, hakuna. Na mimi walinipigia nini? Mimi wanafaa wanilipe. Hivyo ndo niliwaambia. Jaji akasema yenyewe hakuna evidence ati ulipatikana na nguo. So unataka pesa ngapi? Mimi nikasema bob 5. Juu sasa hiyo time sina akili ya pesa. Mimi nikasema tu bob 5. Lakini nimepigwa pigwa, lakini vile nasikia.
Lakini jaji anakuuliza nataka ngapi? Si jaji ndiye anamwanga.
Nikasema bob 5. Complainer na huo mwenye alikuwa nini akaulizwa, mko sawa na hiyo ama kesi iendelee? Akasema hapana, juu evidence hakuna, wacha tu tumpe tu hiyo bob 5, hiyo kesi iachiliwe. Nikajengwa hizo bob 5. Na nikamwambia sasa mimi mtabidi mnipeleke hadi hosi. Juu mimi hata sijui nimeumia wapi. Mimi nasikia tu kichwa inaniuma na mwili. Wakanipeleka Blue House. Sasa hiyo time tumetoka nini tukakuja hadi na Mahindra hadi Blue House. Kuja Blue House nikapimwa kila kitu nikaonekana niko sawa. Sijaumia place yoyote. Lakini nilikuwa nimefura fura tu mwili. Lakini sikuwa nimeumia. Nikapewa madawa, hiyo shughuli tukamaliza. Sasa nashindwa sasa nimetoka huko naenda wapi? Juu sina place ya kuenda. Mimi nikasema sasa mahali imefika, ili sasa pia mimi ni dead sasa. Juu mimi mahali imefika nimefika mwisho. Mokoro ndio huyo anataka pesa, mimi ndio sina place ya kuenda. Maswara ndio hizo zinanifuata kunifuata. Nika sasa shughuli yenye nitaanza ni kwenda tao sasa kutafuta watu wa baba sasa. Sasa ni kutafuta watu wako na doo sasa.
Unakaa wapi ukianza kutafuta wababa?
Sasa kwani kuna place nakaa? Si mimi sasa Michelle ndo huyo ashakuwa ameingia drugs, ameanza amekaa chuku sasa mimi nimemtenga.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nalala kwa kibanda. Huko Mathare bado, si ati ni mbali Mathare kwa side za Bonde na hao mamborio zangu. Sasa mimi nikasema hapana. Mimi sasa nitafanya hizi bob 5 zinaweza nisaidia mahali. Wacha niende ninunue luku tudogo tudogo hivi na tu viatu niingie tao. Nikasema sasa lakini nikiingia nywele inakaa vile nataka. Wababa wanatakanga watu wasafi nini nini. Nikamuuliza blow dry na kuoshwa ni pesa ngapi? Akaniambia soo 2, nikamwambia sawa. Akanifanya akamaliza. Kidogo kidogo ni mshosi. Wacha nitoke hapa nje nitoe hapa kwa M-Pesa. Bado niko na ile akili ya kuiba unaona. Sasa mimi nikamwambia wacha nitoke hapa nitoke kwa M-Pesa, akaniambia sawa. Mimi vile nimetoka hivi nikaona hakuna mtu ananiona nikaingia ingia. Hivyo na hivyo ndo nilienda. Sikulipanga nikaenda. Haya sasa mimi nimeenda sasa nikaenda kwa ploti fulani hivi. Nikaenda nikamwambia nisaidie na maji ya kuoga nini, wakanisaidia.
Mm.
Juu huyo mama alikuwa na tu roho safi. Mimi nikaoga nikamaliza nikavaa tu zile nguo nimenunua na kiatu.
Eh.
Si nishafanywa blow dry mimi masaa zikafika kitu saa 5 usiku nikaingia tao. Nikaenda nikaingia kwa club ingine inakuanga hapo tao inaitwa Sharom. Nikaingia.
Mhm.
Sasa mimi nimekaa tu pale kona. Mimi niko tu na ka Predator juu sina pesa ya pombe, niko tu na ka Predator nimekaa hapo. Bado nimejipiga tu makeup hivi tu vile nikaa hivi vile niko na nguo safi safi.
Mm.
Mimi nikakaa tu hapo kwa kona nimekaa tu hivi. Baba mwingine akaingia akaniuliza, "Hey baby girl unafanya nini huku?" Nikamwambia nimekuja tu kutuliza mawazo.
Mawazo.
Akaniambia, how old are you? Nikamwambia 18. Na hata sikuwa nimefikisha 18 years, nilikuwa na 17, nikamwambia 18. Akaniambia, unafanya nini huku na vile wewe ni mdogo? Nikamwambia nimekuja tu kutulia. Kwa nini? Hapana, ni kutulia tu. Jamaa ulia, mimi natafuta bibi. Nikamuuliza tunatafuta bibi na sasa utafute, sasa mimi nanitafuta aje sasa? Nikamwambia wewe tafuta tu bibi kenye imekuleta. Lakini sana najifanya si huko huko, lakini si niulize tu rada. So mimi nimekaa tu hapo. Nikamwambia sawa. Tukakaa, akaniambia can I join you? Nikamwambia sawa, tukakaa tu na yeye vizuri. Kidogo kidogo akanibuyia tei, nikakunywa nikakunywa, lakini sikulewa sana. Akaniambia can I drop you? Nikamwambia sawa. Yes, mimi nikaingia kwa gari yake. Si tukaenda, akaniuliza atanidrop wapi, nikamwambia hapo mlango. Sasa mimi nikajifanya hadi sikumbuki, nimejifanya hata nimelewa. Tukaenda. Tukaenda tukiendanga akaniambia kwake anakaa Utawala. Nikamwambia sawa. Nikamwambia juu mimi sikumbuki utanishukisha wapi, wewe fanya hivi tuende kwako nitaamkia kesho nirudi kwetu. Akanipeleka hadi kwake Utawala. Kijana boy mbaba zuka hivi ananiambia, he, sasa juu nimekubuyia pombe unafaa unilipe. Nikamwambia sasa mimi nakulipaje sasa? Na mimi si mimi nilikutuma ukuje unibuyie pombe. Jamaa ule mimi lazima unilipe. Nikamuuliza nakulipa na nini? Mimi nataka tu kulala na wewe. Mimi nikamwambia yeye yezi. Sijailala na mtu yote, unaniambiaje nilale na wewe? Nikamwambia yezi. Wewe ni rika ya mzee wangu. Mimi nalalaje sasa na wewe? Jamaa huyu bonda analia hapo utoki na akafunga hadi mlango. Mimi nikamwambia he, mimi kaenda nitapiga nduru niseme unataka kunirape. Kama sasa unasemaje unarape na wewe mwenyewe uko kwa nyumba, umeletwa na nani kwa nyumba? Si wewe ndio umejileta. Nikamwambia hapana, mimi napiga tu nduru. Nikamwambia fanya hivi, juu nyumba ilikuwa kubwa, nikamwambia fanya hivi, acha niende washroom. Kijana sasa nimemwacha hapo ameweka juice mbili kwa meza. Wewe utoa sijui nini alitoa kwa mfuko inakaa wetu hivi madawa, akaweka kwa juice yangu. Sasa nimeingia washroom lakini namchungulia. Mimi nichungulia hivi naona kuna kitu ameweka kwa soda, lakini wacha nijifanye sijaona. Mimi nikarudi kwa kiti, nikamwambia sawa nishatoka washroom. Akaniambia take the juice, nikamwambia sawa, nikamwambia na usifanye hivi sipo ingie washroom juu mimi siwezi enda naenda hujaoga na sijui kwenye umetoka. Pia akaniambia sasa, akaingia, mimi nikachukua soda yangu nikaweka yake, sasa nikachukua yake sasa nikakunywa. Jamaa kutoka ananiambia juice iko aje, iko sawa. Yeye kuchukua yangu akakunywa, jamaa kidogo kidogo akazima. Nikasema Mungu hapo umeniokoa.
Nataka kubeba.
Nikajua sasa hapa Mungu umeniokoa. Hizi ni pesa, hii ni simu, hii ni kiatu kali, hizi natoka nazo. Nikasema hivi, nikasoma rada, nikachukua kifunguo nikafungua mlango. Sasa nimemwacha amezimia hapo. Mimi natoka na simu, kiatu na do, nikatoka nikaingia ingia. Hata simu sikuenda nayo mbali, nikapandia tu gari hapo Kayole. Kwenda tu gari nikakuja direct hadi Mathare, nikamwambia, hapa niko na tenje hapo Bonde, niko na tenje mnatakaje? Ni mali safi. Bob 5 pia nikauza. Hiyo kiatu nikamwambia hapa niko na kiatu safi, dhao 2 kwa sawa utachukua, sawa. Mimi shughuli nishapiga do zote kwa mama. Juu pia usahau hiyo shughuli nafanya juu ya mother, si juu yangu. Zote kwa mother, nikamtumianga do.
Ngapi?
Sasa zote si zimekuja dhao 7. Mimi hata sikubaki hata na bob, zote nikamtumianga. Na pia hizi
Unabakiaje bila pesa na huna hata place unakaa?
Tulia. Sasa nimemtumia hizi za simu na hizi dhao 2 za kiatu. Sasa ni dhao 7 nikamtumia zote. Bado sasa kuna hizi nilikuwa nimechukua kwa meza, hizo zilikuwa bob 3. Sasa nikasema hizi zitanisaidia mahali. Nikasema juu sina place ya kulala na huku kuna kwa na nyumba ya 1500, so acha nichukue ka nyumba hapa na kama mattress tu niachilie. Ni akili ndo tu nilipiga na nikafanya tu hivyo. Nikaanza kukaa huko. Wapo tu Bonde, kwa Ruwe. Hata ungekuja ungeamini ni dem kama, lakini nikitokelezea huwezi sema ni mimi. Luku nimepiga vibaya sana, lakini nyumba yenye naingia ni vacant. Wa? Nikaendeleanga tu hivyo. Bado next day pale pia nikaamkia. Juu najua huyu jamaa haezi nikaenda tu kwa klabu ingine. Nikasema naenda kwa klabu ingine, nikaendanga pia. Bado shughuli nikafanya tu the same same. Nikapatana na Mnigeria. Kizungu hata sielewi. Nikamwambia ona usifanye tu hivi.
Yaani hiyo accent yao.
Basi nikamwambia usifanye tu hivi. Si ubonge tu English hii ya Kenya. Juu mimi sikuelewi. Akaniambia sawa. Akaanza kunibongesha ya huku sasa. Kwa tu hivi na yeye ananiambia, you know, wewe ni didem young sana na wewe ni mrembo nini. Nikamwambia eh. Nikampea tu shida zangu nikidhani nimepatana na mtu mzuri. Akaniambia mimi nitakuwekea kazi, nyumba nitakukombolea, kila kitu ya nyumba nitakupea. Nikamwambia sawa. Si mimi niambia sawa, si twende uspend the night kwangu. Wa?
Twende?
Uspend night kwangu, saa kwake. Nikamwambia haya, utanifungulia kazi eh. Utanikombolea nyumba eh, sawa. Wewe tuende. Juu mimi nataka tu kutoka ghetto nini? My desire ilikuwa tu nitoke ghetto. Juu mimi yenyewe nikigrow nilikuwa nataka kuwa nurse, unaona? So mimi nataka tu niende hapo nimwambie nirudishe shule, unaona?
Mm.
So mimi nikamwambia sawa, tukaenda hadi kwake. Hapa Kasarani si mbali, tukaenda hadi kwake. Tumekaa hapo tumekula tumemaliza.
Ni nini ni nini? Jamaa ulia he. Mimi hata usikii sana niongeshe nayo English yao. Akaniambia hapa kuna mangwai. Akaniambia niko na mabangi hapa utavuta. Nikamwambia saa mimi nivuta, leta nivute. Sasa sivutangi, nikachukua. Hiyo ndio ilikuwa first time yangu nikaanza kuvuta. Ndio sikuwahi vuta, mimi hakuna kitu nilikuwa natumia.
Hakuwahi vuta bangi before?
Hata nikiwa ghetto.
Na pombe?
Pombe sikuwahi tumia, hakuna kitu nilikuwa natumia. Lakini sasa pombe nilikunywa hiyo time tumepatana na huyo mbaba, huyo wa kwanza.
Ni hiyo tu wa Utawala.
Sasa mimi nasikia kichwa hapana. Nasikia nikaa siyuko sawa, nasikia hadi nikaa na mbulu hata. Juu sijai tumia kitu kama hiyo. Mimi nimwambia zangu zimeshika, mimi hakuna kitu kingine nitatumia. Akaniambia chukua pombe. Nikamwambia mimi sitaki, unataka kuniua. Jamaa ule sasa juu umekuja huku huwezi toka hivyo bure. He? Nikashindwa guys, sasa hizi ni mambo gani tena nimejiletea? Nikamwambia hapana, mimi hakuna vile ndakuja nikupe kenye sitaki. Na wewe mwenyewe ndio umeniambia utanifungulia biashara. Akaniambia kwani ulikuwa unadhani nakufungulia bure? Lazima unilipe. Nikamwambia mimi hapana. Wewe fanya tu hivi, wacha tu mimi niende. Jamaa ule hakuna mahali unaenda. Tukagombana, tukagombana, tukagombana. Hiyo hata alama sasa ndio imeisha, ilikuwa hapa kwa mguu hapa hivi. Alikuwa amenipiga kisu. Akanipiga. Sasa hiyo kuvurutana kuvurutana akanipiga kisu. Mimi nikamwambia mimi siwezi. Mimi kama nikupigana acha basi tupigane. Juu mimi ni mghetto, nilikuwa nimevaa mapetiko hiyo time. Nimejaza mkono.
Mpiga ngoto.
Nikampiga mangumi pia mimi. Jamani nimempea pia amenipea. Kidogo kidogo akaniumanga hadi hapa. Nilikuwa na alama kubwa hapa. Ilishanga, ilikuwa hapa. Mimi nikamwambia hapana, mimi haiwezi hapana. Mimi heri tupigane, lakini mimi kulala na wewe siwezi. Juu sijailala na boy yoyote. Mimi kama ni kuniua niue. Mimi nikamwambia hivyo. Jamaa uli hapana, akafunga hadi mlango pia yeye. Mimi nikamwambia sasa wewe unanichukuliaje lakini? Kwani mimi umedhani mimi ni malaya umenitoa huko ukuja hapo unifanyie vitu? Nikamwambia mimi si malaya. Sasa fanya hivi, nifungulie mlango niende. Kama si hivyo nachukua hii simu na nipige. Backup yangu nakuja hadi hapa. Akidhani ni mchezo, si mimi nikachukua message nikatumia boys mmoja wa Mathare. Alikuwa anaitwa Boni, nikamtumia message nikamwambia fanyeni hivyo niko place fulani na fulani fulani kujeni. So akakuja akaniuliza plot ni gani, nikawaelekeza, wakakuja. Wakaingia huko ndani. So boy vile alisikia mlango imebishwa, akafungua mlango. Kufungua mlango akaona ndio maboys. Wakakuja kama wameingia naye hadi ndani. Nikamwambia wewe fanya hivi ndio si ulikuwa unajifanya vile unajua na kubeba kila kitu kwa hii nyumba. Maboys tumpige tumpige tukamtoka kila kitu. Hadi viti, hadi kitanda, tulimwacha nyumba ni vacant. Tukaenda nazo. Kufika Mathare tukaziuza zote. Mimi nikamwambia nyinyi fanyeni hivi, juu mimi shughuli ilikuwa yangu, nipeni tu do yangu safi, mimi nitoke huku niende ushago. Juu mimi huku siwezi kaa tena, huku ndo nitakufa. Unijenga hata hakunijenga tu ati niko na akili. Na mimi ndio mwenye story walinipea thao 5 peke yake. Nikamwambia sasa hii inanisaidia na nini? Nyinyi mmechukua vitu karibu za 30K mnanipea thao 5, mnanibebaje? Lakini rada ni safi, juu sitaki kubishana na nyinyi, wacha mimi niende. Nikaendanga nini? Si unajua hapa Roysambu? Nikachukua gari za Roysambu, anti yangu alikuwa anakaanga huko, nikasema wacha tu mimi nitoke huku juu nikikaa huku mimi nitaharibika. Nikaenda tu Roysambu. Nikakaa na anti yangu, lakini bado niko tu na ile akili ya wizi. Hiyo bado haijanitoka. So nikipata kiatu kwa nini? Kwa mlango navuka nayo. Nguo navuka nayo, lakini hawajui ni mimi. Juu mimi wanajua ni wa huku. Sasa kuna time niliendanga hapo Githurai, hapo hivyo. Kuna dem alikuwa ameshikanga tenje. Huko unajua sasa kunanga wizi, ameweka simu mfuko ya nyuma. Nikasema hii ni kifaa, wacha nivuke nayo inanisaidia mahali. Kama kawa wizi yangu nikavuka nayo, lakini hakuna mtu aliniona. Nikavuka nayo na nikaenda nikiendaga.
Na mwenyewe
Sasa ameinama hivi kuchangua manguo. Sasa mimi si nimejifanya navuka, nikavuka nayo alafu nikarusha kwa bag. Sasa hakuna mtu ameniona.
unamsugua ndio.
Bas. Sasa nimejifanya naenda hivi nikavuka nayo. Yes, mimi nikavuka nayo. Nienda hadi kwa nyumba. Kidogo kidogo nasikia simu inapigwa. Anti yangu anauliza hiyo simu ni ya nani juu si yako? Nikamwambia ni beshte yangu fulani wa hii ploti tumejuana amenipatia nimbebe. Akaniambia sawa. Kidogo kidogo naona kuna kitu inawaka huku nyuma hivi na katraka. Nikajua rada ni chafu hapo. Kaenda fanya acha nipeleke wapi huko nini ikaflashiwe. Juu kuna place ilikuwa imeflashiwa masimu. Mimi
Hiyo simu ilikuwa na tracker.
ilikuwa inawaka hivi nyuma. Sijui ni tracker ama ndo nini, ilikuwa inawaka hivi red huku nyuma.
Eh.
Nikashtuka simu yangu je iwaka, hii ni nini inawaka? Siwezi kaa nao kwa nyumba. Mimi nikamwambia aunti yangu acha nitoke hapa kidogo narudi. Nikaenda nikaipeleka place simu zipelekwa kuflashiwa. Nikamuuliza hii simu iko na nini? Akaniambia iko na tracker. Na sasa kutolewa tracker, hii imebidi utoe bob 3 ndio itoke tracker. Nikamwambia sasa fanya hivi, toa tracker na simu ikuwe yako. Tumalizane, wewe unipe tu hizo jungu tatu. Nikamwambia hivyo. Sasa hizo napiga hesabu ngori itakuangukia wewe mwenyewe. Mimi as long as nishajua kwa ngori, wewe baki na ngori. Akanipatia thao 3 nikaenda. Karudi tu kwa aunti yangu. Lakini nimekaa hivi nashindwa, sasa hii ni life gani nakaa? Mkoro wangu ndo ni mgonjwa. Nikosa kufanya hii mboka, Mkoro wangu atakufa juu ya dawa. Na mimi pia nikosa kuwork hard sitatoka hapa. Hiyo akili ya sijui wizi itanitoka, unaona. So ikafika 2025. Sasa hiyo shughuli yote nimefika, nimepiga hadi 25 hapo mwezi wa 8. Nikasemanga ai, mimi ni msichana naweza enda nitafute, mimi niko na certificate ya form 4. Grade ni safi, siwezi kosa kazi. Kwa nini nijieke maisha kama hii? Ai, nikasema hapana. Mimi nikapigianga beshte yangu, tulikuwa tunasoma naye, nikamuuliza ako wapi. Akaniambia anakaanga nini huko Umoja. Hizo side za huko kwa inakaa huko Umoja. Akaniambia wewe fanya hivi, kuja huku tukaange na wewe. Tukaange na wewe. Lakini bado niko na ile ya sasa nikienda kwa huko nitakula nini, mkoro wangu anaenda ata pesa nini ya dawa aje. Siendi kukaa. Sasa tu niendelee kwanza shughuli yangu, nitajiondoa baadaye. Nikaendelea tu na shughuli yangu. Nikasema acha tu nirudi shughuli yangu. Nikarudi tena Mathare, nikaingia tu na mambo yangu, nikamwambia wewe fanyeni hivi, hata kama situmiangi sijui jaba sijui nini, nifanyeni hivi, nishikieni tu leo. Nishikieni tu ngwai na pombe. Nikaingilia mihadarati. Ndio mimi nikaingia mihadarati. Nikasema acha nirudi. Si mimi nikarudingi Mathare. Nikamwambia juu mimi hakuna yenyewe, mimi pale nimefika mwisho. Fanyeni hivi, mnajua situmiangi kitu yoyote, lakini mimi mahali nimefika itabidi nitumie. Nikaanza kutumia pombe na ngwai. Nimezitumia hadi Disemba ikafika. Sasa yote hata situmii mkoro wangu hata pesa, hata kitu yoyote. Juu mimi kitu tu nakaa ni kuamka, nikilala hapo kwa nao vijana hapo ni kuamka, jaba pombe, jaba pombe, ngwai, jaba hivyo sasa ndo nilizoea. Sasa kuna place ilifika mama.
Acha nikuulize, for real, hii time yote umekuwa unalala nje, hauko na boyfriend ama hakuna mtu alikuwa anadai kupita na wewe or anything?
Watu walikuwa wananikatia, lakini sasa situation yenye niko ni mtu mgani anaweza kubali kukaa na dem kama mimi? Tuongee tu kweli.
Dem kama wewe aje?
Yaani as in like sikuwa na place ya kulala. Nimesema hii shughuli ya kuiba nitaacha, siachi. Tukashikana na boy fulani, alikuwa mmoja, nikamwambia wewe tuendenge tu shughuli, turudi tu ile shughuli yetu hapo Bonde, hapo kwa bridge. Nikamwambia turudie tu hiyo shughuli. Na tukarudianga. Lakini sasa tumefika hapo hiyo siku masanse wakakujanga. Sijui kwenye walitoka ni kama mapepo wametumwa. Masanse wakakujanga. Si hata hatujui ni masanse. Tumewategea hata viatu tushaanza kuuza kutoka juu hadi chini. Sema hii kiatu hii inaweza toka thao mbili, hii nini nini. Hukuja tu wanyonga, tujui ni masanse. Kidogo kidogo tu sikia tumewakamata. He, nikajua mimi kuisha. Hadi sijai kwa pingu, siku yangu ya kwanza kuwekwa pingu ilikuwa hiyo siku. Mimi niwekwa pingu. Boys huyo pa ameniacha rahani. Mimi sasa nimeachwa hapo sana nashindwa sasa tena nimeenda ndani.
Yaani ni?
Yaani zile ameniachanisha.
Hiyo ni sheng. Okay.
Sasa ameniacha, mimi sina, sasa nimeangukiwa na ngori peke yangu. Nikasema guys, sasa mimi nimeisha. Masanse uli aje? Kwanza mmoja hata sitaki msahau huo sanse. Ule wewe ndiye mrembo lakini umeingilia ugodi kwa nini? Nikamwambia mimi situation yangu ni mbaya. Akaniambia sasa fanya hivi, kama unataka tukusaidie ni either ukuwe mtu wangu ama uende ndani. Sasa nikapiga hesabu, nikuwe mtu wako sitaenda ndani sawa. Mimi nimekuwa mtu wako. Akaniambia na masaa nikikuita unakuja mbio mbaya. Nikamwambia rada ni safi. Sasa sanse si wa mbali, ni hapo tu depot. Nikamwambia sawa. Sasa kuna siku alinipigianga simu akaniambia kuja kwangu huku juu. Si mimi juu siwezi kosa kuenda juu atanitrace, mimi nikaenda. Akaniambia tuende lunch, tukaenda na yeye vizuri. Tukakula tukaongea ongea, mimi nikamwambia situation yangu vile kuko nini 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 nini. Akaniambia sana sasa unakaanga wapi? Nikamwambia mimi nilala tu kwa maboys huko Bonde huko chini. Akaniambia na vile sawa akikurape ama akufanyia kitu mbaya. Nikamwambia mimi maisha yangu nimeipeana hivyo juu mimi sina otherwise. Nikamwambia mimi naweza kusaidia. Naweza kuwekea kamboka kadogo ujianzishie, lakini wewe ukuwekane wewe bibi yangu. Nikamwambia rada ni safi. Yes, mimi tukaendelea tukakaa naye vizuri, lakini hakuna kenye tulikuwa tunafanya ati ama nini ama nini. Mimi ni kukaa tu, yeye akikuja nikaa ananitake brother yake ama sister yake yani. Tumekaa tu akaniwekea mboka ya kuuzanga nini mamelon na machungwa. Mimi nimekaa tu hapo nje. Nikaendelea tu na hiyo shughuli, nikaanza kuingiza do, nikakumbuka niko na mzazi ushago. Acha nimpigie simu, nikampigia simu akaniulizanga, hey, na kwani ulinisahau wingi siku hizi uko na miezi 3 hujanipigia simu. Nikamwambia mum, kulikuwa kumedhuka na nilikuwa hata nimeshikwa. Yeye akaniambia ni sawa. Sasa nimeanza kuingiza do fine, nimeanza kuingiza do fine. Januari sasa imefika. Ya this year. Sasa imefika. Nikamwambia mum, sasa mimi pale niko safe, nimechukuliwa na sense fulani, lakini sasa maisha yangu iko sawa. Mimi maisha yenye nilikuwa nakaa imenitoka. Mimi nikaanza kufanya hiyo kazi, ikaenda ikiwa imegrow, ikaenda ikiwa imegrow. Sasa ikafika mwezi wa pili hapo, nikaacha tu na hiyo mboka, nikachukua certificate zangu nikaenda tao kutafuta kazi. Nikaenda nikapata kazi ya waitress ya klabu. Nikaanza kufanya hiyo kazi. Nimefanya hadi sasa hivi leo nifanya huko. Lakini sasa nikatransfer. Nikakosa sasa nafanya huku Buru. Huko sasa ndo nafanya. Hapo karibu na hiyo car wash.
Hapo sasa ndo nafanya saa hii. Lakini leo sikuingia juu niliomba ruhusa nikasema kuna place naenda. So na sasa sijaingia. Sasa kutoka hapo hizo siku nimefanya hizo miezi nimefanya kwa klabu, nimeweza kusaidia mkoro wangu, nimemweka place fine, dawa kila akosi, yeye ako tu maisha sawa. Na saa hii ndo mimi nisha reform, mimi saa hii si mwizi. So hata watu wakiniona mimi si mwizi. Siku hizi sivuki na vitu za wenyewe, nisha reform.
Brother yako mkubwa ambongi?
Hai, mimi hata hatuongeleshanangi hadi wa leo.
But uko na namba yake?
Niko na namba yake lakini hatuongeleshanangi.
Kwani anakaa wapi?
Sasa hii anakaa Kiambu.
Na your sister? Pia Pia muongei?
Sistangu tu hatuongeleshanangi. Hata tulipigana na yeye juzi. Hiyo time si kitambo, tuko mwezi wa 6, tulipigana na sistangu mwezi wa 5 juu ya kubongesha mkoro wangu vibaya. Hatuongeleshanangi.
Pia they don't care about your mom?
Ai, they don't care. Hata sasa hiyo shamba dada aliacha, ndo wanafikia na ndo maana tunapigana na wao. Mimi niliwaambia hakuna, niko ushago hiyo Murang'a, huko Murang'a.
Shamba iko wapi?
Wanataka hiyo shamba, lakini mimi sasa wakichukua mkoro wangu anabaki wapi?
Tell me about your mom. Muna relate aje? Ni mama aina gani? Aliwalea aje?
E, mama alitulea tu fine. Alikuwa tu mtu fine, lakini shida ilikuja hapa ile time dada amekufa. Akashikwa sasa na yani nikaa depression.
Ni kama alikuwa anapenda mzae sana.
Eh, sana ile sana, sasa kaka nikaa amechanganyikiwa. So, yani yeye akikaa tu hivi yeye hata sometimes ukaa hivi, unaweza sikia amekupigia simu ananiambia walikuwa na baba. Namuuliza walikuwa na dad wapi? Lakini sasa juu namuelewa inabidi tu nimuulize mlikuwa na yeye wapi? Juu ananiambia walikuwa na dad, namuuliza mlikuwa na yeye wapi? Namwambia tu aache kufikiria mambo kwa juu hizo ni imaginations. Mama alikuwa tu mtu fine, lakini sasa sister yangu na brother yangu wanataka tu shamba, hakuna kitu kingine wanataka, ni shamba wanataka. Lakini mimi siwezi wapatia title deed. Juu mimi ndo niko nao na siwezi wapatia.
Uko nazo Nairobi?
Si haziuko huku.
Wewe ndio unajua pale ziko.
Mimi ndo najua mahali ziko lakini siwezi wapatia. Lakini sasa ni ile wana threat hadi mzazi. Na tukikosa kutupatia huyu msichana wako sasa mimi watanipata nikiwa maiti. Niwaambie wakuje waniue lakini mimi sitoi mahali iko. Sasa hata leo ndo tumetoka kuongea na mama. Yeye ananiambia sio sasa ameshatoka huko juu story yake ni refu, si hata sijui nikuelezeaje. Yaani yote msaa hii mwaka ikianza sasa akaanza kukaa peke yake.
Mom, kwani
Eh, mam sasa juu alikuwa anakaa na shosho.
your grandmother?
Yeah, but alikufa.
Pole.
Nikamwambia sasa ile time amededi sasa akaenda kukaa peke yake. So mama ako like anakaa peke yake lakini sasa niko na wasiwasi nashindwa nani atakuwa akimtake off. Sasa nikapeleka kuzo yangu huko nikamwambia wewe kukaa na yeye huku ukimwangalia do nitakuwa nikikutumia. Sasa amekaa hivi ikifika mwezi wa 3 hivi kuna siku watu walipatangwa usiku na mavijana tu wamekuja kupata madha. Wakakuja wakampiga vibaya sana na wanataka hadi title deed. Kumbe title deed iko kwa nyumba, kitu amesahau. Wakampiga wakampiga, mama akanipigia simu. Akaniambia, "Hey, uko wapi? Utaweza kuja hadi sasa?" Nikamwambia, "Sasa mama ni usiku, siwezi kuja juu ilikuwa kitu saa 7 usiku. Nikamwambia nijipange nitakuja kesho." Kesho yake hata niliamka mapema sana 5 nikaanza safari. Kwenda nilipata wamempiga vibaya. Nikamuuliza shida ni gani? Akaniambia kulienda hivi na hivi, hata room yangu ndo ona vile ilivunjwa, kuna watu walikuwa wanataka title deed, title deed. Nikamwambia ni akina nani? Unaona? Kwanza ni akina nani? Eh, akaniambia hawajui. Huyo kazini yangu akasema kuna jamaa niliona nikaa namjua na anakaa fulani na fulani. Mimi nikaenda nikamuuliza, wewe ndo ulikuwa kwetu hiyo siku? Akaniambia mimi wacha nikwambie tu kwa sisi tulikuwa tumelipwa na brother yako na sister yako na brother ya babako ule mdogo. Wanataka title deed. Nikamuuliza sasa mkalipwa mkuje mpige mkoro wangu juu ya title deed. Siri mngekuja mtishe tu kwa uzuri angewapatia. Eh, kupigia brother yangu simu ananituka, akanitusi akanitusi. Nikamwambia sasa mimi unanitusia nini? Title deed ndo unataka? Kuja tuongee mambo hii iishe. Hataki kusikia. Sister yangu naye nikampigia simu. Yeye pia akanitukana akanitukana. Nikamwambia fanya hivi, kata tu simu, acha kushinda ukinipigia kelele. Kutoka hiyo siku nikawa block. Mkoro wangu akaenda kumpigia wakaanza kumtusi. Nikamwambia mimi hamtatusi madhangu. Nyinyi fanyeni tu hivi, fungeni tu shughuli yake. Assume hamna mzazi. Si nyinyi mlikuwa mnasema mzazi yenu ni mmoja na alikufa, assume saa hata sasa hamna. Kutoka hiyo siku hadi leo hatujaongeleshana. Si hata mimi hata kazi nikifanya, yaani nikilipwa tu hivi kitu ya kwanza ni ufanya pesa zote kwa yaani hata kazi zote natumia mkoro. Juu sana nashindwa title deed hadi wa leo sasa tuko na kesi. Brother yangu anataka title deed, sister yangu anataka title deed. Lakini mimi hawataki niwekwe kwa hiyo hesabu ya title deed. Ni kama mimi si mtoto wao. Unaona? Sasa shida inakujia hapo. Lakini sasa hii mkoro tushaongea na yeye akaniambia sasa yako sawa, ana reform reform, nishamtumia hadi do saa hii. Nikamwambia mama jishikilie na hiyo kwanza kabla nilipwe. Lakini sasa mimi as a girl vile niko saa hii, maisha ni ngumu, si ati ni rahisi. So mi naweza try tu kuambia watu, unafaa tu kuwe patient, unaona? Na ukuwe na ujipe tu nguvu. Lakini kama we ni girl dem hapo, usiingilie kwa ugodi, ni mbaya sana, usiingililie, usiingilie juu any time unaweza dedi.
Ama ni anytime unaweza lose mzazi wako. Juu pia utafuta au nini huwezi utafuta tu mzazi wako ukiwatoka, unaona? Wanaweza tafuta wazazi wako ama nani ama nani. So kama wewe ni msichana hapo usiingililie hiyo mambo. Mimi nimereform. Sasa sikunywangi tei, situmii bangi, siibii watu. Mimi nisha reform. Mimi niko sawa kabisa. Hata huwezi sema mimi ni ule msichana mwenye niko na hata picha zangu za kitambo sasa ukiziona huwezi sema ni mimi. Yote mimi nilikuwa nakaa boy child. Sasa mimi sasa ni girl dem.
Mm. We ni soft.
Sasa mimi ni soft. Kitambo nilikuwa na madent kila mahali hadi uso. Sasa nisha reform. Mimi so unafaa kama girl dem, kama wewe ni mdogo, kama wenda tu hustle kivyako. Usijaribu kuingililia hizo na madawa pia mwachane nazo, si mzuri, ni mbaya.
Sasa mama kuna ugonjwa imekuwa ikimsumbua?
Eh.
Ugonjwa gani? Apart from hiyo depression kwa nasema.
Oh, ugonjwa kwa yani saa ai sahii ni kama ana.
Hiyo yenye unamsaidia pesa ya dawa.
Eh.
Ni nini?
Yaani ni hiyo ni pressure.
Au pressure.
Eh, pressure, hiyo pressure ndio inamsumbua sana sana.
Oh, okay.
Sasa kupiga kelele kelele kelele.
But ana stabilize.
Ai, hizo sasa.
Ah.
Lakini sasa hii nimeongea naye ananiambia sasa ako sawa kidogo.
Mm.
Eh.
Mbona unamjali sana kushinda your siblings?
Ai, mi hata sina sister na brother. Mi hata ni husema hivyo. Mi sinanga. Namjali juu ndo tu nimebaki na yeye. Na ndo ananisupport. Juu kaa si yeye sijui ningekuwa wapi. Yeye alikuwa ananipea tu nguvu. Juu kaa si yeye. Sasa nikisema ati niko na brother na sister na wanisaidia, wasaidie mkuru. Si nikaa sina. Eh, mi sina. Hivyo ndo mi husema, mi sina brother na sister. Mi niko tu peke yangu.
Sasa hiyo umesema unafanya job
Kwa club.
Buru.
Yeah.
Au iko aje? Wanakulipa poa?
Ay, si poa sana lakini inabidi tu ufanye.
Unalipwa aje? Ama hauko sawa kushare?
Ah, si, acha tu achana tu nayo.
Okay. Unaweza penda kumaliza shule?
Eh, naweza penda, naweza tamani.
Unaweza taka kuendelea na kole, like uende kole uni.
Eh.
Na grade ulipata gani?
Hmm?
Grade ulipata gani?
Si kubwa sana lakini ni C plain.
Ni?
C plain.
Supply ni grade kubwa. That's hiyo iko sawa.
Yeah.
Unaweza hata anza diploma. Unaona?
Yeah. Mm.
So is there like plea yako yote ama unaweza taka kuongea na Wakenya kama kuna mtu akona anaweza kukusupport urudi shule? Yani ujoin kole, usome kenye unataka kufanya. Wewe unataka kufanya nini?
Mi nilikuwa nataka kuwa nurse lakini grade ilikataa.
Mm.
Haikufika hiyo nini. So sasa naweza fanya nini uchef. Naweza somea catering and French. Yeah.
Oh, unapenda mambo ya kupika?
Yeah, sana.
Okay. Na unakaa umo?
Mm.
Ah, nini sawa, si ndio?
Hizo uko sawa.
Au, rent inakupelekaje? Unaishi nyumba inatoshanaje?
Eh, si kubwa sana na si ndogo.
Mm.
Lakini iko tu sawa.
Uko sawa, you don't need maybe help labda kama
I need help.
eh.
Ah, okay, mimi hiyo time sasa nimeanza job huko tao, kuna mbabaz nilipatana na yeye.
Mm. Mm.
Lakini ni muold, ako na 60 years.
Yes.
So, mimi alinichukuanga na huyo alikuwa tu fine. Akaniambia ati ataniweka kwake but mi niendelee tu na kazi zangu, unaona? Yaani alikuwa tu friendly. Tukaongea tu na yeye vizuri nikimserve. Akanibuyia hadi tei tukakaa tu na yeye chini tukiongea. So ile tunaongea akaniambia anaweza nichukua aniweke kwake kama mtoto wake, unaona? So mimi nika accept, nikamwambia sawa. So tukaenda tukakaa na yeye huko sao bado. Tukakaa tu na yeye vizuri. Lakini kuna place ilifika akaniambia niache kazi. Nikuwe nikikaa tu kwa nyumba, hataki kuniona nje, hataki kuniona na mwanaume yoyote, msichana yoyote. Nikae tu nikikaa peke yangu. Kila kitu nataka atakuwa akinipatia.
Ni wapi huko mlikuwa nakaa?
Huko sao. Nikamwambia si ni sawa. Mimi nikaachanga kazi. Nikaendelea tu kukaa na yeye vizuri. Kukaa naye tukakaa naye. Lakini kuna place ilifika akaanzanga vita. Hadi kunipiga, alikuwa ananipiga hadi.
Hii time mkikaa na yeye mnakaaje? We ni bibi, we ni girlfriend?
As in like, ah so yes, like girlfriend sasa.
Yeah.
Unaona?
Na hata mlikuwa mnashirikiana ngono?
Mm.
Huh?
Ah ah. Hiyo hapana.
4 months mlikuwa naye hapo akaku entertain bila wewe kulipa.
Yeah, cause yeye alikuwa anatoka tu asubuhi, anarudi kitu saa 8, akikuja tu ni mlevi amelala. Tena anatoka asubuhi saa 8 tena anarudi ni mlevi. Mimi bora kitu nilikuwa nataka apate nimepika, nimemfulia nguo, yaani kila kitu iko sorted, unaona? So mimi nilikuwa nahakikisha kila kitu iko sorted, lakini sasa kuna place ilifika kuja na pombe zake ni vita tu. Na hakuna kenye nimefanya, vita tu, vita tu. Hataki kuniona hadi na simu. Ya kwanza akavunjanga. Akaona nikamwambia sasa mimi mkoro wangu nitakuwa nikimreach aje. Wewe fanya hivi nibuy tu hata kama ni tule tu, tule tule akanibaianga sasa hii yenye niko nayo. Akanibaianga. Tukaendelea tu vizuri lakini sasa kuna place ilifika akaanza kuniambia Hawezi kaa hiyo miezi yote huku na hajailala na wewe. Sasa mimi kenye nataka ni ulale tu na mimi. Mimi nikamwambia hiyo nayo haiwezekani. Mimi nikamwambia wewe fanya hivyo, acha tu mimi niende. Juu mimi mwenyewe mimi nilikuwa scared. Juu mimi huyu mzee naona ni rika hata ya guka yangu, si mzee wangu, unaona? So mimi nikamwambia haiwezekani. Jamaa akaanza kulia sasa, yani nikianza kufanya hesabu pesa zote zangu umetumia utarudisha? Nikamwambia yenyewe siwezi rudisha. Na sasa si ufanye shughuli unimalizie tumalizane. Mimi nikamwambia hiyo haiwezi. Mimi nikaona tu kenye nitafanya tu hapa itabidi tu niendelee kukaa huku juu sina otherwise. Nimekaa. Hadi sasa nikikwambia niko kwake huwezi amini. Lakini hata sasa hajui kama niko nje, hata hajui kama naendanga kazi. Hajui kama naendanga. Yeye tu niko kwa nyumba. Juu akijua mi I will be nitauliwa.
But unakaa huko.
Eh, nakaa tu huko. Akijua ataniua.
Sema ukweli, hujaimpea?
Walai I swear sijawahi. Sijawahi.
Ukweli?
He, hata sehemu kitaka tuende tupime tunaenda, sijawahi. Si ndio?
Pima nini? Wewe kuwa honest, hawa wasee wote.
Kai. Ah ah, walai. Walai unajua hakuna mtu anaweza amini, lakini mimi ndo najijua. Mimi ndo najijua eh. Na hata sasa mimi nikiambia mtu kama huamini wewe tuende tu. Si mimi nasemanga sijui kuna nini ya kupima, si tuende tukapime. Tuone kama ni kweli ama ni uongo.
Yeah, I'm just trying to figure out mwanaume atakuweka kwake for 4 months, hauko related na yeye ama na hajaamua yani vizuri anataka kusaidia.
Eh, ni kweli. Cause unaona hata hii story ingine nimepeana, bado iko YouTube. Bado the same same thing. Cause mimi sijui shida yake ni gani, lakini utry ile best uniambia lazima nimpe, lakini mimi sitaki, unaona? Cause mimi namwambianga, cause kuna place, kuna time ilifika nikamwambia, mimi nilimwambianga sikumficha, nikamwambia mimi siwezi kupea kama sina shindano, ama tuende usiku kwanza tupimwe, tujue status za mtu, yeye hataki. Nikimwambia hivyo hataki. Nimwambia kama si hivyo tutumie condom, hataki. Sasa huo mtu utamtrust aje?
Ah, hataki hata protection.
Hataki, anataka tu hivyo, utamtrust aje kama ni wewe? So nikimwambia hivyo ilikuwa vita, ni vita kama MC huko ndani. Lakini
Na umeamua kuvumilia tu.
mimi navumilia tu. Juu sina otherwise, hata nguo nataka ananipatia, kila kitu nataka ananipatia. Lakini simguzie ati ile ya ati akifika hiyo sekta kuniambia tu namwambia hapana, tutumie protection ama tuende uzi, hataki. Juu hiyo ni vita, hata siwezi ongea. So kuna sasa tukiwa tumekaa hivi akaniambia so weka hivi ile siku utasikia kunipa utanipe. Mimi siwezi kupatia hivyo, bibi niweke shindano ama tuende tukapima ama protection, hataki.
Kuweka sindano ya nini?
Si nipate mimba alafu anitupanishe na huko ama ugonjwa.
Mimba hata si kubwa.
We, mi tuende tu hosi tupime, kama si hivyo mi hapana.
Nataka kupima. Sasa kama hataki kupima, huo sasa ni mtu uko sawa kukaa na yeye, like anaweza kurape.
Na hataki.
You don't know.
Sasa mi hata watu tuongea nao hapa ndo wananiambia. So like kuna mmoja tumeongea naye saa hizi, huo dem. Alikuwa ananiambia tupatane, lakini nikamwambia tutapatana maybe Sunday. Kwa sasa nikirudi kwa nyumba siwezi toka, unaona? Sitatoka. Naenda tu juu hata siwezi taka ajue nimetoka. Juu leo vita yenye inaweza anguka ni mbaya sana. So siwezi taka ajue. So mi hata nikienda kazi nienda tu kama nimejificha. Nimejificha.
Unamwambia unaenda wapi ukienda kazi?
Kwani si hayuko kwa nyumba?
Anaenda job.
Eh, si anatoka asubuhi kitu 5 anarudi saa 8 usiku. Na mimi nahakikisha kila kitu iko sorted nikitoka.
Hakuna siku ako off ama
Hakuna, hajaikaa. Si wewe ni mtu wa reggae, wa mapombe, wa wasichana wengi wengi. Si unawajua tu, watu wako na tupesa wanapenda wasichana. Huyo sherehe zake ni hizo. Hata huyu dem tumeongea naye, mimi kila mtu ananipigia simu kila time. Ananiuliza sasa umeamuaje? Mimi naambia mimi niko willing kutoka lakini sasa siwezi toka, natoka niende. Siwezi toka. Cause hata huyu mwenye ulikuwa unaniuliza kama ni nani kwangu ni ex wangu. Lakini usikie hivyo ana feel vibaya, lakini mimi siwezi mrudia.
Anajua unakaa na mzae.
Ajui, anajua nakaa na kijana kijana, ajui.
Anajua ulipata boyfriend mwingine.
Eh, anajua hivyo lakini akijua hajaijua. Eh.
Na huyu jamaa ana familia, huyu mzae,
Nani? Hana. Sijaiona mtu amekuja huko mimi. Sijaiona. Hakuna mtu ashaikuja ati akasema sijui yeye ni bibi yake. Juu mimi nilimuulizanga akaniambia bibi yake alikufa.
ama watoto na watoi.
Aliniambia hana hata watoto. Sasa mimi siwezi shindania na yeye ati nikimuingilia ile ndani juu itakuwa mambo. Yeye ni mtu wa pressure ile sana. Yaani ukimuuliza tu kitu hivi anachemka. So siwezi shindania na yeye ati kumuuliza ndani ndani. Siwezi.
Na anafanya kazi ya aina gani?
Mimi sijui, wacha nisikudanganye. Mimi sijui. Mimi hutoka na nimetoka tu na kibriefcase, mimi sijui anafanya kazi gani. Mimi hata hajai nipeleka place anafanya kazi.
Sasa we siku shida itakupata hapo, utasaidika aje?
Mimi hata nakuanga between life and death hapo sasa. Nakuanga katikati between life and death. Mimi anytime naweza nyori. Juu mimi hata mimi mwenyewe sijui saa what I can do, unaona? Yeah.
Okay. Na hakuna best yako ama rela yako mwenye anamjua.
Hakuna.
Unaona hiyo unamwekea rahisi kukufanyia kitu yote na you would get away with that.
Si ndio?
Yeah. But sasa mi nitry tu my best juu sasa
So wewe unaweza taka Wakenya wakusaidie kivipi?
mimi wakiweza tu kunitoa hapo kwanza, kunitoa tu kwa huyo tu mzee, naweza tu feel tu fine wakinitoa hapo kwanza.
Kutolewa kupelekwa wapi?
As in like sasa sijui ilikuwa yaani wanitoe tu hapo, yaani mwenye tu anaweza kuwa willing anisaidie hata kama mi sitaki pesa, sitaki do, mwenye tu anaweza kuja nikombole nyumba.
Ah, ukipewa do ni sawa, but kama unaweza pata njia ya kupata pesa kivyako, si ndio?
Eh, basi. Yeah, pesa kivyangu hivo na kunitoa tu hapo nikombole nyumba na vitu za nyumba hivo, mi naweza kuwa tu fine, nimuondokee. Juu mi hapo ni hukaa tu hata naambia mama na ajui hata mahali niko. Mama by the way, anajuanga tu ni vibaya.
How does that make you feel?
Hata nakaanga hivi tu sometimes nalia peke yangu. Nalia nasema sasa mamangu akikaa hivi asikie tu yeah, nalia juu sasa mkoro wangu hajui place, yeye anajua niko safe place niko.
Unalia juu ya nini?
Juu nilimwambia mimi niko safe, niko na nyumba yangu, hivyo ndo nilimdanganya. Sasa yeye asikie niko kwa fulani, hata akisikia mtu mwenye niko naye ni wa 60 years, like anaweza nibebaje. Hiyo kitu ni hurt. Hata nasema hata pahali mzae ako ananiona hivi, haja rest in peace bado. Juu anaona,
You think inaweza mfanya turn kwa grave, si ndio?
yeah, hiyo kitu huniuma na hata sometimes mi hukaa hivi tu nalia. Juu mimi inaniumanga lakini sina otherwise. Hata sasa tukiongea na yeye naongeanga tu na yeye vizuri, mum. Namwambia mimi niko sawa nini lakini mimi siyuko sawa. Mi hutry tu kuonyesha watu hata huku hakuna mtu anajua ati niko na mzee, hakuna. Kila mtu anajua ni mtu nilipata mtu fine, mtu ako na lakini hapana.
You are still young.
Yeah, lakini sasa I'm young.
So I think the best thing kama unaweza pata, kama unaweza rudi shule, hiyo ya 19, kama wasee wanaweza amua kukurudisha shule, uende usome skill, upate barua yako, your certificate ya yani skill tu, alafu uweze kuku unaweza fanya, you can get employed ama unaweza amua ufungue biashara yako, si ndio?
Yeah.
I see you are getting emotional.
Yeah.
Unafeel aje, Hilda? Unafeel umepitia maisha, umepitia vitu mingi, si ndio?
Yeah.
What's your wish? Wish yako ni nini maybe? Wish yako kwa God ni nini?
Mi wish yangu ni kuwa tu maisha fine, na niweke tu mamangu maisha fine. Maisha yangu, yaani wish yangu ni tu nitoe mamangu mahali ako nimweke maisha fine, na pia mimi mwenyewe nipate maisha fine. Yeah.
I'm really sorry kwa yale yote unapitia. And you must be strong. At 19 umepitia hizi vitu zote, you must be strong. So I'm really sorry about that, but I hope Kenyans are going to come through for you. Okay? So naomba ushare namba yako. Pole, naomba ushare namba yako. Tuone kama maybe kuna I had some serviette here, but yes,
Thank you.
if you've not slept with that guy, don't, especially venye unamwambia akupele mwende mpime na anakataa, don't, okay? Naomba share namba yako with Kenyans and maybe last word to them.
Okay. Me, my number is 0702 40 14 70. Na mwenye ako willing kunisaidia anaweza furahia sana, na mwenye atanisaidia God akubless tu sana. Yeah.
Okay. Thank you, Hilda. Vitu zitakuwa sawa, okay?
Yes.
Eh,